Pane baadaye, kila siku ncheki tu baadaye, kama utaki si ukatae, sio kila siku tu baadaye. Yeah man, original Badman, Dabo the Vampire General, representing reggae music, dancehall music, original, mash up the place, kill them and murder them, all of them. One fire.
Dabo, wewe ni miongoni mwa watu ambao mmeperform leo kwenye Groove, Bongo Groove kwa mara ya kwanza.
Yeah man.
Lakini kuna utofauti. Dabo tumzoea bana akiwa na bendi yake. Leo uko na Feti. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Yeah. Feti ni sehemu ya bendi yangu sasa hivi. Feti ni sehemu ya bendi yangu. Ujue mimi ni Dabo and the General Sounds. General Sounds ni ile bendi ambayo inani back up kuanzia wapigaji mpaka waimbaji. Kwa hiyo nimemchukua Feti pia ni sehemu ya bendi yangu kwa ajili ya kuendelea kumpa experience ya live music. Kutoka tu peke yake kwenye studio recording kuja kwenye live kuna ugumu wake na live performances. Kwa hiyo bado anaendelea kuwa ana gain momentum taratibu taratibu. Niko naye, then naye ataendelea kufanya mambo makubwa baadaye.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Feti yuko muda mrefu kwenye muziki.
Ndio.
Alikuwa anaimba zile wenyewe anakuambia mtu anaweka CD alafu ana play ndo anaimba. Ugumu gani ambao uliupata wakati unamuingiza Feti kwenye bendi yako?
Actually Feti alikuwa ameshaanzaga kuimba live kwa sababu amesoma pia chuo cha muziki. Lakini ilikuwa mostly like acoustic na guitar na nini, sio ikiwa na groove nzima ya band. Ugumu nilioupata ni yeye kuweza kubalance sauti, kwa maana ya kwamba kujua kwamba natakiwa niimbe kwenye pitch gani au niwe kwenye key gani wakati band ikiwa inapiga hapa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Bado sasa hivi anaendelea kugain taratibu, bado hajawa vile ambavyo nataka, lakini naamini pia yeye mwenyewe kuna kitu amekipata.
Una experience kubwa sana kwenye ma concert kama haya ya kuimba live. Kitu gani cha pekee ambacho umekiona leo kwenye usiku wa Groove?
Yes. Groove, audience nzuri, ndo siku ya kwanza. Naamini tunavyozidi kuendelea, Remy and the Kokodo Band pamoja na wadhamini wake na sisi artist wengine ambao ni supporting acts ambao tunakuja kwenye show yake, tutapata crowd kubwa na tutapata pesa, kwa sababu muziki wa live ni pesa siku zote. Kwa hiyo tutapata kitu kikubwa, mimi naamini, I believe.
Kuna maneno yalikuwepo before hujatoa ngoma mbili kwamba Dabo bwana siku hizi kawa kimya, Dabo kapotea. Ulitoa baadaye, lakini jana pia umetoa ngoma nyingine.
Yeah man. Yeah man.
Umetoa ngoma mbili mfululizo.
Ndio.
Ili ni kuhakikisha kwamba watu bwana nipo, au uliamua tu kwenye mipango yako?
Mimi actually nilivyotoa album ya Safari mwaka 2018, niliamua kupumzika rasmi, nisifanye nitoke mainstream kwa muda, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuperform na bendi yangu kwa mwaka mzima, mwaka 2018 wote.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokifanya nikatoka kwenye mainstream, nikasema ngoja ni komae na live tena miaka miwili bila kutoa ngoma yoyote, bila kutoa video yoyote, ili kusudi niive kwenye live. Leo umekuja kwenye show, umeona kilichotokea, umeona audience ilivyokuwa inaitika, watu pia watapata kuziona clip kupitia Midundo Online. Vitu ni vingi, yani nimejiongeza, nimeweza kuwa mtu mwingine. Mipango ya kutoa ngoma ilikuwepo videos, kwa sababu hizi ni ngoma ambazo ziko kwenye album ya Safari ambayo nilitoa 2018. Kwa hiyo natoa mawe baada ya mawe, ndio maana unaona in 2 weeks, wiki mbili nimetoa video mbili. Kwa hiyo nitapumzika mwezi mmoja mpaka Januari labda mwishoni, alafu nitatoa ngoma nyingine Februari, nitatoa ngoma nyingine tena. Kwa hiyo nitakuwa ni Dabo yule yule ambaye alikuwa anatoa. Watu walisema nimeisha kwa sababu nilinyamaza kimya. Unajua maneno ya watu ni tofauti na mipango ambayo tunakuwa nayo. Yeah.
Feti utamtumia kwenye live band tu au pia kutoa ngoma kurekodi studio mtaingia wote?
Mimi na Feti tupogo wote siku zote. Maisha ndio yanatufanya wakati mwingine mtu anaenda huku, kama wakati ule ameenda Zanzibar, mimi nikabaki huku. Na lakini si toka tukiwa watoto, tukiwa wadogo tumekuwa kama tumekuwa wote, tuko wote. Mimi ni kaka yake na yeye ni dada yangu. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Na ni kama kila siku tuko wote. Jana sijui tulikuwa wote, juzi tulikuwa wote, tuko wote kila siku. Kwa hiyo hata studio tunazo session pia za kurecord live.
Wasanii wengi sana wanaogopa kuimba live. Unafikiri kwa sababu gani? Kama wewe ni mzoefu wa muda mrefu sana kwenye live, Sing Sing Tambo iko na tuzo yako ipo umehifadhi ndani.
Ya kuimba live inabidi uwe mjuaji.
Ujue mziki, eh? Ujue keys, eh? Watu wakipiga ujue kabisa wanapigaje, wako kwenye note gani, unaona, nipite kwenye pitch gani watu wakiwa wanapiga hivi, eh? Ninapoimba niwekeje hizo prolong mikia ile, unanielewa? Huyu akiwa anaimbia hapa nitamback kwa sauti gani? Sauti ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi, na bass ni ipi? Lazima ujue hivyo vitu vyote, basics zote za muziki lazima uzijue. Wasanii wengi wanao record studio na kutumia playback hawajui kabisa hivyo vitu. Wakija kwenye live music, sisi tunao record na kufanya live, hawawezi kabisa kufanya mziki na sisi tunaofanya. Ndio maana unaona ni ngumu wao kupanda kwenye majukwaa makubwa, sana sana wataishia kwenye platform za ndani hizi ambazo zinatumia CD. Yeah.
Kuna muda alikuwa anasema muziki wa live hasa sasa ambao unafanya wewe raga kama umepoteza ramani kwenye muziki wa Tanzania. Leo tumeona umefanya kitu pale, bonge moja la kitu ambacho pengine hata wasanii ambao wapo kwenye mainstream hawafanyi hivyo. Unafikiri nini ambacho watu wanasahau kuhusiana na muziki wa raga?
Wasanii ambao wapo kwenye mainstream miaka miwili kabla sijaamua kurudi kwenye mainstream, si ndio? Yes. Mimi nimerudi kwenye mainstream sasa hivi na kazi wanaiona tayari kwenye media. Sio kazi kwa maana moja, kazi yangu, kazi wanaiona kwenye media. Na watazidi kuiona pia. Lakini mziki wetu hauwezi kupoteza ramani. Reggae music, dancehall music ni global music. Ni mziki mkubwa kuliko mziki wowote hapa tunaofanya nchini kwetu. Ni mziki ambao unaongea ni mziki ambao mtu akiwa hajui lugha yako anaweza kusikiliza na kucheza. Lakini mziki wetu mwingine, kuna wanamziki wanalialia sana hapa Bongo. Yaani anakuimba analialia, yani anabembeleza. Huwezi kumpeleka Europe akafanya show kwa sababu hakuna mtu anayeelewa hicho kitu. Unanielewa? Lazima tu respect muziki ambayo ni global music. Unaposema reggae unazungumzia Bob Marley, Lucky Dube kwa Afrika, Alpha Blondy, unaongelea watu wengi kina Sizzla, kina nani, wanamuziki wakubwa kina Capleton, kina Jah Cure sasa hivi, kina Busy Signal, kina Konshens kwenye dance, kina Shaggy, kina Sean Paul. Unazungumzia wasanii wakubwa ambao wasanii wetu sisi hakuna msanii yoyote amewahi kufika hiyo level. Kwa hiyo sisi tulioko hapa tunahitaji tu kupewa support ili kusudi tuwe kama wale wengine, kwa sababu wewe umeona na watu wameona kile ambacho tunakifanya ni kama wale wa Jamaica wanachokifanya au wa Afrika kwingine wanachokifanya, ya. Kwa hiyo huu ni mziki mkubwa na huwezi kama kupoteza ramani. Ndio maana upo, watu watakuja na kuondoka na sisi tutabaki pale pale. Yeah man.
Neno la mwisho ambalo unalo, bila kusahau Instagram zako.
Mimi naamini watu hawatakiwi kudharau kazi. Kazi ni kazi, mziki bora ni mziki bora, msanii bora au mwanamziki bora ni mwanamziki bora. Wawaheshimu wanamziki kama sisi ambao tunao uwezo wa kufanya kila kitu. Tunaweza tuka record, tuka shoot video, tukawa recording artist na performing artist, tunafanya vitu vingi. Lakini pia wasisahau kuangalia video zangu baadaye, na nakuita video mbili zimetoka ndani ya wiki moja. Ziko YouTube kwenye akaunti yangu, wa subscribe @DABOMtanzania, Dabo ya Kiswahili, DABO, Dabo Mtanzania. Wanifollow pia Instagram @DABOMtanzania, hivyo hivyo Twitter @DABOMtanzania. Waone shows ambazo tunafanya, wapate habari, kuwa informed sehemu kama hizi, wafike kama hivi hao waliofika leo, waweze kushuhudia vitu vizuri. Watu wanapenda mziki mzuri, waje wa enjoy mziki mzuri, lakini pia wasupport mziki mzuri. Subscribe channel, view video yangu, video zangu, kuna live shows pia ziko mule kwenye account yangu ya YouTube. Kwa hiyo subscribe utapata kila kitu. Hata show ya leo watabahatika kuipata pia. Nafurahi sana Midundo Online, One Love, bless up. Naitwa Dabo the General Vampire na represent reggae na dancehall music Tanzania moja. One love.